Umekuja kukaa kanisani, umekuja kuzungumza na Mungu wako, umpatie kile ambacho unahitaji. Leo sio siku kama siku nyingine, kuna utofauti kabisa. Mungu anataka kutimizia malengo ya moyo wako. Wale wanaomkuta kwa imani, bidii yako itasababisha mambo yakafanyika. Bidii yako itasababisha milipuko. Bidii yako itasababisha Mungu kujitokeza na kufanya mambo ambayo wanadamu hawakuweza kufanyia, hata wewe mwenyewe haukuweza kufanya. Bidii yako ya kumwamini Mungu, bidii yako ya kumtafuta Mungu, bidii yako ya kuweza kukaa na Mungu, hiyo bidii ikuletee mabadiliko makubwa maishani mwako. Mungu akutendee jambo, Mungu akuhurumie, Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mungu akakupatia amani ambayo umeikosa, heshima ambayo umeikosa, fedha ambazo umekosa, kazi ambayo umekosa, afya ambayo imekusumbua muda mrefu. Oh, wengine hawana usingizi, wanaumia, wanateseka, wanaishi, wanalala wakisumbuka, wanateswa na mizimu.
Ninainua macho yangu kwako, ninainua macho yangu kwako, ninakujenga lango la Bwana, ninajenga imani kwako, ninajenga msingi kwako.
Leo Mungu anataka kutendea. Hiyo imani yako itaondoa mizimu, hiyo imani yako itaondoa wachawi, hiyo imani yako italeta ulinzi, hiyo imani yako italeta mambo mapya maishani mwako.
Wewe ndio umebeba suluhisho, wewe ndio umebeba suluhisho, wewe ambao umebeba suluhisho ya maisha yangu, ni wewe ninakutazamia, wewe ambao umebeba suluhisho ya moyo wangu, ni wewe ninakuangalia.
In the mighty name of Jesus. Unaweze kumwambia Mungu mahitaji yako leo, uweze kumwambia Mungu unachokihitaji leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Tamalaki ndani ya maisha yangu, angaza ndani ya maisha yangu, angaza ndani ya moyo wangu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ninakutamani Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu yote.
Mungu akutendee mazuri. Mungu akukumbuke. Mungu akusaidie.
You are my Father, you are my God.
Mungu akusimamie. In the mighty name of Jesus.
Ninakuangalia siku ya leo, ninainua macho yangu kwako. Asante ni kwa sababu utaikumbuka Bwana. Asante ni kwa sababu utanijibu Baba. Asante ni kwa sababu unaweza.
Nataka tuinuke juu, kila mmoja mikono yake ainue mbele za Mungu wetu tunapoenda kuwaombea. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye umeishi na kudumu vizazi vyote, wewe ambaye unakumbuka wanyonge, wewe unayesema kwa neno lako kwamba hakuna jambo lililo gumu kwako na hakuna jambo ambalo hauwezi kutenda. Leo Bwana, tunakuja mkononi mwako. Watu hawa Bwana wamekuwa na maisha machungu, maisha magumu, wengine ni wagonjwa, wengine wanapitia changamoto kwa sababu hawana chochote ambacho Bwana anaweza kujishikilia kwacho hata wakiwa nyumbani. Hakuna vitu mbalimbali, e Bwana, mahitaji yao Mungu ni mazito na ni mengi. Baba, ninawaleta mkononi mwako nikiwa mtumishi wako. Neno hilo Bwana ambalo Mungu umetuzungumzia limeingia katika maisha yao. Angalia imani ya kila mmoja Bwana, angalia imani ya kila mmoja Bwana, jinsi wanavyoamini watendee. Bwana, waguze, waponye, wainue, wabariki, wape faraja, wape heshima tena, wape fedha, wape kazi, wape biashara, wape Bwana maisha ya wokovu yaliyo matimilifu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe shetani, ondoa mkono wako kwa maisha ya watu wa Mungu, ondoa mkono wako kwa vitu vyao, ondoa mkono wako kwa kazi zao, ondoa mkono wako kwa mipango yao. Leo nakukemea katika jina la Yesu, ondoke katika jina la Yesu, ondoke katika jina la Yesu, ondoke. Achilia watoto wa Mungu, achilia hawa mama, achilia hawa wazee, achilia hawa wavulana na wasichana. Mungu, wapatie kile wanachohitaji kwa utukufu wa jina lako Bwana. Kila mmoja atoke hapa kwa amani, kwa sababu imani yao imewatimizia malengo ya maisha yao kwa utukufu wako Bwana. Na ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.